Tumerudi kutoka katika break yetu, watu wengine wameingia, wengine wameshuka. Tunaanza na mada yetu ya pili. Inasemaje, Masai?
Mada yetu ya pili kama kawaida inachangamka, inasema hivi: je, tunadhani shule za udereva zinazochipukia zinafaa? Na je, zinatoa madereva wanaofaa?
Je, unadhani kwamba shule za udereva zinazochipukia zinafaa? Hii mada yetu ambayo tunazungumzia kuhusu shule za udereva, kuna sheria yake ambayo inaitwa The Driving School Act sura ya 163 ya mwaka 1963 ya RE 2002.
Ndio, ndio, mambo ya udereva, kuendesha endesha, ndio.
Umeona? Kuna sheria zake. Na inasemekana kwamba huyu polisi IGP ndiye mwenye mamlaka ya kusajili shule zote za udereva Tanzania.
IGP,
Ndio mwenye mamlaka ya kusajili hizi sheria zote Tanzania.
mi nasikia sikia sana hiyo. Brasa hapo, wewe ni dereva,
Mimi sio dereva.
unishawahi hata kukwanyua gia hata siku moja?
Ndiyo nimewahi.
Sasa unaendesha unakwanyuaga bila hata leseni?
Si kwa kukwanyua kwangu nikiwa niko mkitani mara moja tu nakwanyua hapo natulia.
Ndio, ndio.
Sio kama sina siojawahi kutoka, lakini barabara kuu nikiwa hapa niko na jamaa amepaki hapo hapo na
Huna leseni
Ni kosa ukigonga gia asije.
najua ni kosa, ndio maana siwezi kuingia kwenye msongamano wa magari na mimi nikaanza kudrive barabarani.
Unaelewa nini kuhusu shule hizi
hizi sheria.
Hizi sheria na vyuo vya drive navikubali, vingi vinajitahidi sana na wanafundisha kwa ufanisi, na kuna vyuo ambavyo mtu akijifundisha pale ni tofauti na mtu ambaye ameenda wakati mwingine kufundishiwa VETA, kwa sababu wale wengine unakuta wana wanafunzi wachache.
sheria vinavyochipuka? Ndio, ndio.
Kwa hiyo unapata mwanya mzuri wa kujifundisha gari bila wasiwasi yote, na unakuta una magari mengi ya kutosha. Kwa hiyo unawahi kuelewa na katika hali ya ufanisi zaidi.
Kwa upande wangu mimi naweza nikakubaliana naye, lakini kwa upande mwingine nikakataa. Kwa sababu
Unakataa.
Kwa upande ipi?
nakataa kwa sababu gani? Kama hivyo anavyosema shule hizi ambazo ziko mtaani zinazofundisha madereva ni bora zaidi kuliko shule ambazo sisi tunazifahamu kiserikali, kwa
Analog hiyo tuseme hiyo sasa.
Zipi?
mfano kama VETA, yani vipo, lakini nyingi zinakuwa zimesajiliwa na VETA.
Lakini nyingi zinakuwa zimesajiliwa na VETA.
Kwa hiyo hii shule hizi chuo ndogo ndogo hii haijatokana kule na VETA.
Lakini sasa unajua tatizo sio kwamba kutokana na VETA. Chuo chochote kile ambacho kinaanzishwa lazima kiwe kimesajiliwa. Ina maana kinaposajiliwa kinakuwa na mamlaka tayari ya kujiendesha kwa ajili ya kutoa mafunzo.
Wewe una driving license?
Driving license sina.
Huna.
Naendesha ndio, ama ni
Okay. Tatizo ni shule ama mtu mwenyewe binafsi?
Tatizo ni mtu mwenyewe binafsi, sio shule.
Kwa hiyo hizi shule zinafaa kivipi?
Shule zinafaa kama kawaida.
Tueleze.
Shule zinafaa kwa sababu kuna alama za barabarani, unatakiwa kule kule ukafundishwe, uangaliwe. Sio kufundishwa, tunakuangalia kabisa, unapewa pepa ile, unatizama hii ni alama fulani, hii kusimamisha gari, hii hapa ni sehemu ya kivuko. Kwa hiyo shule ina muhimu vile vile zaidi.
Kwa kweli mimi sina uzoefu na sijawahi kuingia kwenye vyuo hivyo.
kusikia hata kwa mtu
Ndio hiyo sasa nataka kueleza. Mimi ninavyoona havifai, na ndio maana ajali nyingi zinatokea, sababu mtu mwingine anaingia kwenye chuo hicho muda wa wiki 2, wiki ya tatu anaingia barabarani. Ndio hizo ajali zinasababishwa kila siku, watu wanakufa hapa na pale.
Lakini huyu mtu anakopa na leseni. Hii leseni amepewa kabisa ya halali.
tena ine
Okay, anakuwa na leseni, lakini mwenyewe leseni hiyo mwingine hajaipata kule inapotolewa hiyo leseni.
Apata wapi sasa?
pata wapi sasa?
Hatujui sasa mimi na wewe.
Ah, ane
Oh. Oh.
kuna shortcut
Kwa hiyo wengine wanakuwa wana forge leseni.
Kwa hiyo kuna njia mbadala.
Lazima njia mbadala ipo hapa.
inatoka mapacha leseni.
Eh?
Hazifai
Kwa nini?
kwa sababu ajali zimezidi sana. Yaani hilo tu ndio ambalo linanifanya kwamba nione kuwa hazifai.
Lakini ajali sio mtu ama ni mtu anayesababisha ama ni zile shule.
Mimi nahisi ni mtu pamoja na hivyo vyuo kwamba wale wenye navyo hawana walimu ambao wana viwango, mimi ninachokijua, kwa sababu vimekuwa ni mtaani sana. Inawezekana vitu vingine hawawafundishi na wao wenyewe hawavijui.
Lakini hivi vyuo vinakuwa vimesajiliwa na VETA, na kawaida VETA wanakuaga wanakwenda hizi sehemu, wanacheki hizi sehemu, unaona, na kujua kwamba unaona sasa inakuwaje kitu kama hichi.
Ndio, ndio, nitaka niseme hivyo
Vingine vinakuwa havijasajiliwa. Yaani tukubali tusikubali, vipo tu vingi.
kweli.
Unajua hivi vyuo vingine vimekuwa kama frame, kama hizi frame za biashara. Kuna nyingine ziko mtaani sana, hata mamlaka zinazohusika haziwezi kufika.
Naona mada yetu imepamba moto, lakini kabla tujaendelea, huu moto inabidi tuuzime kidogo, tushushe watu, alafu tupandishe, alafu tutaendelea na mada.
Na
Karibuni tena.
Tumeshusha watu, wengine wameingia. Tunaendelea na mada yetu ya pili ambayo ilikuwa imepamba moto. Mada yetu ya pili inasemaje?
Ilikuwa inasema, je, shule za udereva zinazochipukia, yani vyuo vya udereva vinavyochipukia vinafaa? Na kama vinafaa, vinatoa madereva wanaofaa?
Mimi nadhani kama vitakizi vigezo ambavyo vimewekwa na serikali vifate, basi vitoka vinafaa tu.
Kama vipi vigezo?
Yaani vigezo vinavyofaa kwamba vile vitendea kazi vya ile shule yenyewe viwemo, wale wafundishaji wawe qualified tayari, na wale wanaofundishwa pia wawe nao pia wamefikia zile sifa za kuweza kufundisha udereva.
Ndio. Ndio. Sijui niingie chini ya viti nichekee huku chini nikamatie hapa.
Leta nikushikie, leta nikushikie, leta nikushikie.
Kila siku lazima tucheke. Sasa tunaenda kwenye comedy corner ya Mau tukacheke, wana watu washaanza kucheka.
Ndio.
Kuna kitu kimoja hujakijua na sitaki mimi mwenyewe, sitaki watu wajue, ni siri, nakwambia wewe tu, nisije nikasikia kwa watu wengine. Nimekataa tenda juzi tu Uingereza hapo kwenda kuwafundisha.
Kufundisha wazungu?
Walikuwa washanikatia pasipoti na visa.
Awe ni noma ise.
Kule ilikuwa nikamfundisha yule bodyguard wa Malkia jinsi ya kusukumiza sukumiza punda wale na kuwaendesha kwenda kwenye malisho. Achana nayo. Washa.
Niwashe.
Wewe ngoja. Mbona unatoa kiberiti?
Si umeniambia niwashe?
Nitakupa mbao.
Kwani
Nitakupa mbao.
sasa kwa mimi nilizania sio kuwasha sigara, mimi nilizania niwashe kiberiti.
Aya, piga starter.
Anipige sana. Ah, iko huku.
Hakikisha unatumia nguvu kwenye kuwasha, hapahitajiki akili hapo. Hapo ni miguvu tu. Fanya hivi mpaka mwisho, mpaka gari fanya, umeona? Kabla ya kuondoka, yani kabla ya kuondoka hakikisha unapiga honi. Honi inakaa wapi nilikwambia? Ili watu wajue kwamba kuna gari imewaka na inataka kuondoka, lazima upige na honi. Honi hapa. Kitu kingine cha kukuongezea, kama unataka kuelekea huku, kuna kona labda unataka kwenda huku, hakikisha indicator yako unaiwasha kuelekeza huku.
Nipe simu.
Hebu chukua, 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 chukua.
Mawe ninichekesha sana. Sasa mada inaendelea.
Unajua sasa hivi kumetokea kitu ambacho ni kama vile labda mtu anatengeneza hoja, kwa sababu unajua hizi shule kama shule, mtu anaweza tu akaenda pale akachukua cheti kwa kutumia hela
Ndio.
Kwenye hizi shule.
hizi hizi shule, akachukua na uhakika, akachukua tu akatoa hela kiasi fulani, mtu ambaye labda bado udereva haujafikia kiwango cha udereva.
Aha, una uhakika? Okay.
Suluhisho ni hizi idara au wizara ambazo au vyombo ambavyo vinahusika viweze kufuatilia hivi vyuo ambavyo vinaanzishwa. Je, vinakidhi vigezo vya kuweza kufundisha hii fani? Na huko idara ambapo wanatoa wafanyakazi au wafanyakazi wake wanaotolewa wasio na tamaa ya pesa.
Ndio.
Ya, sababu pesa ndio linaloharibu kila kitu.
Pesa tamu huwezi kuacha.
Pesa tamu kweli. Kwa hivyo
Inawezekana kweli hiyo?
Sasa ukipewa wewe utakataa?
Inawezekana?
inawezekana endapo wale wakakinai ile pesa.
Aha, kaka pale, hebu tuambie suluhisho wako ni nini kutokana na huyu alivyosema.
Kumbe mpaka wakidai. Tuambie.
Inawezekana kweli wale watu
Wakinaiwe
kama anavyosema mimi, anavyosema kaka hapa.
Mimi nafikiri kukinai pesa haiwezekani.
Kwa hiyo suluhisho tufanye nini?
ili vyuo viwe.
Nafikiri tu ni mimi nazidi kuzungumza na serikali iweke tu sheria kali sana sana kwenye vyuo vinavyotoa elimu kwamba vyuo kwa sababu vimekuwa vingi, basi na watu wanaopatikana wanakuwa ni wengi, alafu ile elimu inakuwa sio, yaani mtu hajakidhi vigezo anakuwa amepata ile leseni. Kwa hiyo nafikiri tu serikali iweke sheria ngumu na kali ambazo zitakuwa zinasababisha, kwa sababu wale watu wanaokuwa wanasababisha ajali za barabarani na nini, hata kama halitaisha litapungua.
Na kama ulivyosikia watu wameongea sana.
Kila mtu anasema ya kwake.
Pesa, watu wamesema pesa ndio inasababisha yote haya. Wengine wamesema
Vyuo vipunguzwe, vitolewe kabisa.
jamani, hawakusema vitolewa, wamesema
Kuna mmoja anasema ile wingi wa vyuo nao sio mzuri, hawapendi.
ehe, wingi wa vyuo sio vizuri, pesa watu wasiweke sana pesa mbele, na pia kama kuboresha watu wafanye wawe wanapewa semina kila baada ya miaka 3 wapewe semina ili bado kuwakumbusha.
Ndio. Ndio. Kwa mfano kama ingewezekana ikatolewa hela, manake wale anasema hela ile rushwa ndio inasababisha.
Izungushwe, kila mtu apewe hela bure bure, hela ijasane kule topu, utaona sasa maneno itaenda sawa sawa.
Masai, Masai, wewe unajua haiwezekani hiyo. Mimi nitakuwa wa kwanza. Na sasa ni wakati wa Shabani time, ni wakati wa kuangalia Buzz Pops. Tumcheki Shabani ana nini la kusema leo.
Habari za jioni wa Tanzania. Karibuni kwenye MiniBuzz Buzz Pop. Leo hii MiniBuzz tumetembelea hapa Kiwangwa na mada yetu ijayo, je, kuna umuhimu wa kufanya sherehe baada ya ndoa? Hebu tuingie mtaani tupate maoni ya Watanzania.
Hakuna muhimu kwa sababu mimi naweza tu labda wazazi wangu hawana uwezo au mimi mwenyewe na mume wangu labda hatuna uwezo.
Mimi kwangu mimi muhimu wa kweli hakuna. Umeona mali nishaoa tayari, nishapata nini, nishatoa mahari nini, maana kwa gharama ile ninafanya sherehe, si bwana mpaka nyumbani nikatumia na mke wangu.
Sherehe ile inafikia wakati unaweza kusema haina umuhimu kulingana na hela huna. Na hela unaweza ukawa nayo na ukafanya sherehe. Kwa maana vitu vyote vinaweza vikafanyika katika hivyo viwili kimoja hapo.
Kule kuoa tu basi.
Hakuna umuhimu kivile.
Tumerudi na kama kawaida yetu wanatupata wapi Masai?
Mitandao sisi anapatikana kwenye Facebook, Twitter, YouTube na Instagram. Kama unataka kutupata vizuri kwenye Facebook unaandika MiniBuzz Tanzania, una pale una comment, tunakomentiana, tunajibizana hoja kama kawaida. Na kama ukitaka kudownload video yetu una kwenye simu yako ya mkononi, unaweza ukachukua pale ukaandika nyota 149 nyota 34 reli kama kawaida, kama unavyoona hapa maandishi yanapita. Kwenye Twitter pale unatufollow na sisi tunakufollow, yani tunafollowana Kwa pamoja tunamaliza tunasema
Tunafollowana. MiniBuzz toa hoja.